Mwendo mwingi.
Mimi sikimbii wala nini, nitakimbia kuna shida gani?
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Huna wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Magoli mawili yameingia.
Yameshaingia.
Japokuwa na wao kule mawili safi tu.
Yameingia safi, tunaona fresh tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Niambie wewe umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ni wa kawaida tu, wachezaji wetu wamecheza kwa kujituma, tumeona vitu fresh tu wamevifanya vya maana. Kwa hiyo sisi huwa hatuna shida, ila japokuwa kuna makosa madogo madogo, nadhani kocha atakaa afu atayarekebisha tena.
Wewe nafasi ipi umeona kwamba ilikuwa na makosa?
Siwezi nikamlaumu kwa sababu wachezaji wote wanacheza, lakini mara nyingi huwa imepitia kwa Mwenda. Mwenda ameweza kutuchoma katika goli la kwanza na pia alitaka kutuchoma goli la pili, lakini haina wasiwasi yoyote kwamba mchezaji ni mchezaji yoyote yule, anaweza kacheza, anaweza kakosea. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ukitenda kosa lazima watakuadhibu, ndio kama walivyotumia hizo nafasi KMC, wakatenda makosa wakaitumia.
Habibu Kiombo kafungua akaunti yake ya magoli.
Yule ni kawaida. Sisi huwa mara nyingi walikuwa hawamuelewi, lakini Kiombo sisi tunamjua. Tunaomjua sisi ambao tumezaliwa naye tunamuona. Huyo Kiombo, unaelewa maana kwanza ya Kiombo?
Sielewi, nipe.
Kama hujajua Kiombo kwa lugha yetu kwa maana yake ni kifaa.
Kutoka wapi hicho?
Yaani kifaa hicho kutoka Mbeya hapo. Ndio kama unavyoona hapa.
Kwa hiyo hauna wasiwasi na Kiombo na umefurahi?
Mimi sina wasiwasi na Kiombo hata kidogo. Sina wasiwasi kabisa. Kiombo ni mchezaji mzuri, ndio maana alichokifanya, alivyoingia kaenda kukifanya kilichokuwa kinatakiwa.
Kwa performance hii inatosha kabisa wachezaji kwenda kukutana na Nyasa Big Bullet.
Ukizungumzia kwa performance tunaangalia kwamba ni wachezaji wanavyocheza, ni aina gani ya mchezaji.
Mimi nina njaa kuongea.
Kwa hiyo hiyo wala haina shida.
Mimi nina njaa kuongea.
Performance sisi tunaenda huko Malawi, lakini tunaenda kucheza. Tunaenda kucheza na tunaenda kufanya kitu.
Dada.
Si ndio mimi nakwambia sasa wachezaji unaona kabisa yani wanakuridhisha wakikutana na Nyasa Big Bullet.
Kuna Simba mbovu.
Mchezaji ambao kwa nanili ni baadhi. Simba iko vizuri.
Simba mbovu.
Anayezungumzia kwamba Simba ni mbovu inakuwa ni nanili. Tukaona?
Sisi wote Simba damu. Simba ni mbovu, mbovu, mbovu kabisa.
Kwa nini mbovu na wakati mmeshinda magoli mawili? Si yani si sare mmetoka sare nyewe mawili na wale mawili mmetoa sare.
Hakuna cha sare, hakuna cha nakwambia Simba mbovu unamaanisha kitu kimoja. Performance ni mbovu, uongozi mbovu. Yaani kwanza Matola angetuacha kabisa. Anatuharibia
Kwani ana tatizo gani? Yes, kapanga tu kikosi.
kikosi gani anatupangia sisi? Yaani kocha anafanya kitu kizuri, anaongea vitu vilivyosimama, watu wanamuona kama vile anakosea. Kwa Simba hii hatutoshinda kombe hata moja popote pale, mimi nakwambia.
Wewe unataka Simba gani?
Simba isimame vizuri. Tunataka Simba isimame vizuri, uongozi uwe mzuri kama sasa kusajili. Angalia Azam, angalia Yanga. Hakuna
Kwa hiyo unaamini kwamba Azam na Yanga kwa vizuri zaidi?
vibaya sana. Mechi ya leo ni chandimu. Sio soka lenyewe hili. Mpira gani unaocheza watu?
Geuka kwa huko Geukia huko, kamera yetu ipo huko.
Nisikilize. Hii ngoja naomba wewe ni mwandishi wa habari.
Kamera yangu ipo huko, ongea na kamera, unaongea nani?
Wewe dada mwandishi wa habari, si ndio?
Nakusikiliza.
Naomba nikuulize swali.
Mimi usiniulize, nataka uongee wewe kuhusiana na mchezo.
Simba ni mbovu, sawa?
Kwani ubovu wake uko wapi?
Ubovu upo katika benchi la ufundi, sawa? Simba benchi la ufundi alichezi, sawa?
Kwani benchi la ufundi ndio linacheza pale kati?
Lakini benchi la ufundi linapanga. Wachezaji wenyewe kazi yao wenyewe ni kumaliza, sawa? Wachezaji wanatumwa, sawa? Wanapewa mifumo, chezeni hivi, chezeni hivi. Sasa timu inachezaje? Wewe
Kuna shida gani? Wewe umeona shida iko sehemu gani hasa?
shida ya leo, sawa? Huwezi kumweka Kapama na Kanuti, wote wanacheza namba moja. Watu wanakabana.
Wewe utamani kumuona nani?
Kwa achana na wako, wachezaji wako wengi. Wako kwa nini wako wachezaji wawili wote wanakabana? Sawa, unakuja unamtoa, sikiliza, unamtoa Sako.
Sasa sikaona kwake sawa.
Sawa, unamweka Kibu Dennis. Sawa, unamtoa Okwa. Sawa, anapiga mashuti ya mbali, anachukua watu wawili, anachukua watu watatu, anatembea. Au sio bana? Unamweka Boko. Boko anakuja anakimbia tu, mara kaenda huku, mara havieleweki. Kwa tumefunga goli la kwanza, tumefunga goli la pili. Goli tumefunga sisi ni papatu papatu. Sawa, Kibulani kafunga goli Kiombo.
Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo kafunga goli. Lakini goli ambalo kafunga Kiombo ni papatu papatu. Yaani leo hii limetokea hilo hapo twenzetu.
Lakini si ndo mmepata pointi moja?
Shida sio kupata pointi moja dada. Toka ligi inaanza, toka ligi inaanza, toka ligi inaanza. Sisi tunacheza mpira. Sasa hakuna timu ambayo tumecheza nayo hapa sisi hatujacheza mpira. Sawa bana. Leo hatujacheza mpira. Yaani leo ukisikia makili
KMC leo aliwazidi.
kwa kila kitu na wametufunga. Yaani wametufunga fresh. Wewe angalia goli la KMC la pili. Angalia na goli letu la pili. Yaani timu haieleweki.
George Makanga kafunga bonge moja la goli. Goli ni goli bora kwa siku ya leo.
Yaani sio goli bora, yani mpaka raha. Yaani amefunga goli mpaka raha.
George Makanga.
Dada yangu amefunga, imeenda kule goli la kwa yule Duchu. Duchu kosa moja analifanya mara mbili, kocha unacheka. Nani sio Duchu? Israeli mkasha changanya wale. Israeli
Kachanganyikiwa mwenzenu. Pole bana. Pole mwa. Pole.
Fresh, fresh.
Unajua
Kwa zamu subirieni
Simba ni timu kubwa. Unapoongelea Simba leo umeangalia CAF wametoa vilabu, ubora wa vilabu, umeiona Simba iko nafasi ya ngapi?
Kwa nafasi ya ngapi kwani?
Ya 9. Kwa hiyo huu sio mpira ambao Simba tunaijua inatakiwa icheze. Simba ni timu kubwa sana. Sasa unapombebesha Suleiman Matola ni kama unamuonea.
Ana shida gani? Mbona kapanga vizuri tu?
Unajua timu imecheza very poor kuanzia first half mpaka second, yani tumecheza vibaya, mipango ya goli haionekani, tunategemea mipira ya set pieces, mipira ambayo ni papatu papatu au faulo, mipira ya adhabu. Kwa hiyo tunachotaka sisi mashabiki, viongozi waangalie benchi la ufundi, tunataka benchi imara. Umeona bana? Kitu kingine, ili benchi la ufundi Matola aondoke kwa sababu kuna wachezaji anawapenda. Umeona? Ukishamwona kocha na mchezaji, yani Erasto Nyoni anakuwa kama kocha msaidizi pale kwenye benchi.
Nani kasema bana?
Umeelewa? Muda wote uko hivi na Boko Nyoni.
Mkongwe anaweza kaa anaona makosa.
Hapana, watu
Hebu subiri, subiri kwanza.
Naomba nisikilize, sawa? Wanamlaumu Matola bure sana. Si, mimi kwa mimi binafsi yangu nalaumu uongozi mzima wa Simba kwa sababu huwezi kumsajili kocha akaandaa programu ya ligi alafu unamuondosha katikati ya ligi, unaenda kumpa Matola, unaenda kumpa lawama za bure. Sawa?
Wanamlaumu wanakosea, si ndio?
Wanakosea kwa sababu Matola hana kosa, kapewa mechi mbili. Yaani siku mbili kwenda kwenye mechi. Kocha kafukuzwa, siku ya pili yake tunaingia kwenye mechi, sawa? Kwa nini sisi timu yetu nasajili wachezaji hatujui mikataba yao? Kwa mfano kama kocha amesajiliwa huyo timu ya Al Ittihad, tayari tunajua amesajiliwa kwa mkataba wa mwaka mmoja. Sisi inawezekana tumsajili kwa mkataba mfupi, ndio maana akapata nafasi ya kuweza kuondoka. Kwa hiyo timu kaiandaa Zoran Maki, lakini matokeo yake wanaenda kupanga, anaenda kwenda kwenye Matola kwenye programu ya Zoran Maki ambayo imeenda opposite kabisa. Hata tunamlaumu nini Matola? Kwa hiyo makosa na viongozi wajitathmini. Viongozi wajitathmini.
Dada, mimi kwanza na matokeo leo yamenisikitisha sana. Lakini kuhusu viongozi mimi sina lawama na viongozi. Matola yupo, Simba sio leo. Matola imefika muda kashakuwa mkubwa. Inafika muda apewe timu au inafika muda aondoke. Kwa mfano kama leo mimi naweza kusema kwetu ni uhuni. Kwa sababu zipi? Mfano mzuri mchezaji kama Peter Banda ameenda kambi pre-season, ameenda pre-season na Simba, kacheza mechi zote, za ligi, kaperform vizuri. Leo inakuja mechi ambayo tunaitaka sisi, tunahitaji matokeo ili tuwe kileleni, hajakaa hata benchi huko juu.
Pengine kutakuwa kuna dharura.
Hilo swala la dharura mimi naamini mpaka muda huu kwa dharura sina imani nayo. Lakini pia tunakuja tena tunaangalia sababu zinakuwaje. Kocha aliondoka, si kashatuambia na alisema Kapama hatuwezi, sio aina ya midfield ambaye anaweza kuimudu Simba. Umeona Simba imezidiwa katikati mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo.
Lakini Kapama si umeona alivyocheza?
Kacheza vibaya.
Mbona vizuri tu.
Yes, vibaya. Huu sio unafiki kwa sababu tunaumia, ndio maana tunaongea ukweli. Simba imezidiwa katikati. Timu ilikuwa imegawanyika.
Kwa KMC tunakubaliana kwamba wameupiga mwingi sana leo.
Wametuzidi na hata matokeo waliopata wanashangilia. Si ndio maana unaona tunasikitika. Na tunasikitika kwa sababu tunahisi tunarudia makosa ambayo ilikuwa msimu wa mwaka jana. Yanga anakuja anapoteza, si tunarudi ili tufike sehemu tunayotaka tunapoteza tena. Hivi mpaka leo Simba hapo pote kuna maandalizi yote mpaka leo Nyoni hakuwepo kwenye benchi. Leo anakuja tu anarudi na hajacheza. Unaona nafasi yake ilitakiwa labda awepo Banda, hayupo. Okla au Okwa wamekaa nje pale dakika zote 90 mpaka mpira unahisi unamhitaji, lakini kakaa nje mpaka mpira unaishi. Kwa hiyo mimi nashauri Matola ikiwezekana apewe timu, apewe kwa muda. Inawezekana ili atuoneshe kwamba hatu prove wrong sisi tuna apewe moja kwa moja kama timu.
Yaani apewe moja kwa moja Matola.
Haiwezekani kupewa. Usaidizi wake tushauchoka, nafika muda naye aondoke, waondoke wote. Is it true?
Maoni yangu kidogo, dakika moja.
Sawa.
Kwa mechi ya leo kwa kweli Simba kama sisi mashabiki lazima tukubali mpira ulivyo, kuna matokeo matatu, kuna matokeo ya ukatili na matokeo ya furaha. Sisi kama mashabiki ni kweli tunajitolea, tunakuja uwanjani kama hivi, lakini mpira lazima tukubaliane na matokeo. Lakini kwa uongozi wa Simba mwaka huu kidogo na mwaka jana umeteleza. Kwa maoni yangu mimi siwezi nikamlaumu Matola. Tumeondoka ukocha juzi kaondoka, tulisema kocha mbovu. Kaondoka kocha, tuache timu yetu, kocha kaondoka. Matola amekaa pale, mbona Matola tulikuwa tunashinda ligi ilivyokaribia kuisha. Tulikuwa tunashinda mashabiki hao, tunasema tumwachie Matola anafaa. Tukitoa suluhu tukifungwa Matola hafai. Uongozi mwaka huu umetuyumbisha, hatuna forward Simba, hatuna mtu wa kuamua mechi. Timu ya leo tumezidiwa, hakuna mtu wa kufanyaje wa kuamua mechi. Sisi tusimlaumu Matola. Uongozi dirisha dogo, usichungulie hela. Usichungulie hela. Tukichungulia hela tutakuwa tuna malaumu kila marefu, kila makocha. Simba tuna miaka 7 tumetimua makocha karibu 10. Shida ni nini? Sio Matola. Shida ni uongozi unachungulia hela. Tumetoa draw kila bingwa robo tatu mara tatu tunaingia robo finali. Tunashindwa kuendelea. Hatuna forward.
Wala kusema kwamba kwa matokeo haya na performance za wachezaji huko kimataifa hamwezi kutoboa.
Kimataifa tukijiandaa Simba tunajua mbinu za kucheza kimataifa. Tunaweza tukafanya vizuri. Lakini Simba kuiona nusu finali kwa forward wetu kwa kweli itakuwa mtihani.
Mimi niongee kitu kimoja.
Uongozi wa Simba mwaka huu umeteleza, umechungulia hela.
Mambo yatakuwa sawa.
Kitu kimoja. Timu leo tumepoteza, maanake tumetoa sare. Mimi niwaombe mashabiki yani kama tumepoteza.
Mmeondoka na alama moja.
Mimi niwaombe mashabiki wa Simba wote tujipange kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hii mechi imeshatoka, tuungane ili tupambane Jumamosi tucheze kombe la kimataifa. Lakini tukianza kumlaumu si uongozi, tukimlaumu kocha, tukimlaumu mchezaji, sisi tutafeli. Tunachotaka sisi wote tuungane, tuwe kitu hiki kimoja. Hii mechi ishaisha, tuangalie mechi inayokuja.
Vipi dada?
Poa tu.
Kwema.
Kwema.
Unaonekana umeumia sana.
Sana sana.
Lakini sare, mmeondoka na alama moja, sio mbaya.
Timu imecheza chini ya kiwango. Yaani leo hii Simba tunacheza kama under 20. Ile si timu KMC, si timu ya kucheza hata na timu ndogo. Lakini leo hii sisi ndo tunaonekana timu ndogo.
Mbona KMC nao wamesajili vizuri? Si umesikia wanakuambia kwamba
Wamesajili vizuri, lakini timu inatuangusha na uongozi pia unatuangusha. Yaani sisi tunaumia.
eneo gani kwako uliona kwamba lilikuwa lina shida leo?
Mimi naona ni kote kote kwa magoli tuliokosa kwa kipindi cha kwanza, kote kote. Yaani timu nzima imecheza vibaya. Kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunaweza kushinda hata goli 4-5, lakini ona tulichoenda kukifanya hakuna chochote. Haya, wanabania hela hizo kusajili wachezaji wazuri. Manzoki tumemtaka hapa, tumeambiwa hizo milioni 400, sio milioni ngapi?
Mambo si kwa utaratibu.
Kuna B 20 ngapi za Mo? Kuna hizo B 26 za nani? Za Mbeti, zote wamefanyia nini?
Kwa mantiki hiyo nataka kusema kwamba kimataifa mambo yatakuwaje?
Tuwamsajili hata mchezaji wa milioni 400. Haya, leo hii ligi ndio inatubeba kwenda kimataifa. Kama kwenye ligi hatutokaza kwa kimataifa tunaendaje?
Mnakwenda kucheza na Nyasa Big Bullet huko.
Tunaendaje sasa kwa kama kwenye ligi tunacheza ujinga huu? Hatuendi kokote. Na hiyo nakwambia dada, utakuja kutuambia.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, Tunazungumza michezo.